Mambo manne lazima kila mwanadamu aulizwe siku ya mwisho. Thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallam fima rawahu at-Tirmidhi fi sahihihi biraqam 2417, ورواه أبو يعلى برقم 7434. الله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumasi Allah jalla fi ulah. Amma mawdu'u khutbatina al-yawma عنوانها يقول: أربعة سنسأل عنها يوم القيامة. Anwani kamili ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia mambo manne lazima kila mwanadamu aulizwe siku ya mwisho.
Thabata ani nabiyi sallallahu alayhi wasallam fima rawahu at-Tirmidhi fi sahihihi biraqam 2417, ورواه أبو يعلى برقم 7434، ورواه الدارمي برقم 554، والحديث صححه الإمام الألباني رحمه الله. Imethibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadithi aliyoipokea al-Imamu Tirmidhi kwa nambari 2417 na Abu Ya'la kwa nambari 7434 na Ad-Darimi kwa nambari 554 min hadithi Abi Barzah radhiyallahu anhu, hadithi iliyotokana na Abu Barzah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, lan tazula qadama abdin yawma alqiyamati hatta, halitonyanyuka nyayo mbili za mja siku ya Kiyama katika uwanja wa hisabu, kwenda motoni au peponi, kabla ya chochote nyayo za waja hazitonyanyuka mpaka kila mmoja aulizwe juu ya mambo manne. An umrihi fima afna, umri wake aliumaliza maliza vipi? Wa an shababihi fima abla, ujana wake aliutumia vipi? Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, na mali yake aliichuma katika njia gani? Aliichuma chuma vipi na ameitumia katika njia gani? Na jambo la nne, wa an ilmihi madha amila bihi, na ilmu yake aliyopewa na Allah aliufanyia kazi gani ilmu hiyo? Asilatun la budda minha, ni maswali ambayo lazima kila mmoja aulizwe. Na usidhani ya kwamba ndugu Muislamu maswali ya siku ya mwisho yatakuwa haya manne, bali haya manne yatakuwa ni amma, maswali ambayo kila mtu ataulizwa. Lakini yapo maswali zaidi ya haya manne, ala hasabi a'mali al-abdi, kutokana na matendo ya mja. Wako watu watakaoulizwa maswali takriban mamia ya maswali na majibu yao ni magumu kabisa. Hivyo basi, hata kama tutakuwa tuna maswali mengine yanatusubiri, lakini haya manne Bwana Mtume ameeleza kwamba lazima tuulizwe juu ya haya manne. Ndugu Waislamu, 24 As-Safat, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni siku ya leo katika mahkama, almahkamatu alilahiyatu aladila, aina tujad? La tujadu fi huna wala hunaka, inma fi as-samai as-sabi'a. Wa man qadiha? Malikul mulki wa malikul muluk. Lazima kila mmoja aulizwe. Na katika hadithi iliyo sahihi Bwana Mtume anatuambia innakum au inna ahadakum sayukallimuhu rabbuhu bila turjuman, kila mmoja wenu siku ya Kiyama lazima live aulizwe na Mola wake pasi.
Pasina kuwepo mtu wakati atakayetafsiri lugha hiyo, mtakuwa mnaelewana moja kwa moja. 92 93 Alhijri, Allah subhanahu wa ta'ala aqsama anna al-as'ilata la budda minha, anaapa ya kwamba maswali ni yapo na lazima tuulizwe siku ya Kiyama, kwa kila moja kesi yake ilivyo. Anasema fawarabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Allah anaapa na kujiapia kwa yeye mwenyewe, anasema tutawauliza wote pasina kubagua juu ya yale yote waliokuwa wakiyatenda duniani. Ama ukija katika Al-A'raf aya ya 6 anatuambia mpaka mitume watasimamishwa na kukalishwa kiti moto na kuulizwa. Falanas'alanna alladhina ursila ilayhim walanas'alanna almursalin, hakika siku hiyo tutawauliza wote ambao tumewatumia mitume na wajumbe, waliwaenzi kiasi gani, waliwapokea kiasi gani, walitii wito zao kiasi gani. Wala nasalanna almursalina, na mitume wenyewe pia tutawauliza na kuwahoji. Hakuna kukwepa, ndugu Muislamu. Katika Suratul Anbiya anasema la yusalu amma yafalu wa hum yusalun, peke yake ndiyo haulizwi. Asiyeulizwa ambaye hana mwenye ubavu wa kumuuliza wala kumhoji ni Allah peke yake, na wao ndio watakaoulizwa na kuhojiwa. Arba'atun sanusalu anha yawma alqiyama, mambo manne lazima tuulizwe siku ya Kiyama juu yake. Ndugu Waislamu, Bwana Mtume anasema ya kwanza, an umrihi fima afnahu, umri wake aliumaliza vipi? Wathabata an nabii sallallahu alayhi wasallama fima rawahu al-Imamu Ahmad wat-Tirmidhi وصححه الألباني في صحيح الجامع برقم 3297. Njoo tena usikilize hadithi nyingine ya Bwana Mtume aliyoipokea al-Imamu Ahmad, hadithi inayopatikana katika sahihu ya At-Tirmidhi, hadithi iliyopitishwa na Bukhari wa zama hizi Al-Albani katika Sahihu al-Jami' 3297 nambari, min hadithi Abi Bakra, hadithi inatokana na Abu Bakra. Bwana Mtume anasema khairu nnasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora wa watu, aliye mbora katika watu ni yule aliyepewa umri mrefu na akawa ana matendo mazuri. Wa sharru nnasi man tala umruhu wa saa amaluhu, na mbaya wa watu, mwenye shari kuliko wote ni yule ambaye amepata umri mrefu lakini matendo yake ni mabaya. وثبت أيضا في حديث صحيح صريح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أعمار أمتي ما بين 60 و70 وقليل ما يجاوز ذلك. Katika hadithi nyingine anasema umma wangu msitegemee kama mtapewa umri mrefu kama wale waliopita. Hakika umri wa ummati wangu utakuwa baina ya 60 na 70, na ni wachache watakaovuka umri huo. Ndugu Waislamu, Thabata an khadimi nabiyi sallallahu alayhi wasallam Anas ibn Malik qalu atarifuna alfata qulna wa hal yakhfa alqamar. Anas ibn Malik, mhudumu wa Bwana Mtume miaka 10, yamethibiti kwake maneno mazito yenye kustahiki kuandikwa kwa wino wa nuru. Sikiliza vizuri athari hii iliyo sahihi kabisa inayopatikana katika kitabu cha As-Silsila Adh-Dhahabiyya ya Al-Allama Al-Muhaddith Mahmud Al-Masri, mjaladi wa pili. Anasema Anas, idha balagha ar-rajulu al-muslimu 40 sanatan min umrihi aminahu Allahu ta'ala min anwa'i al-balaya. Angalia umri ulivyokuwa una neema, hasa ukitumika katika neema. Anas anasema mja atakapopata bahati ya kufika miaka 40, Allah atamkinga na kumlinda na magonjwa yafuatayo: min aljununi walbarasi waljudhami. Allah atamwepusha na uenda wazimu ukifika umri wa miaka 40. Ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Labda uvute bangi ujichanganye mwenyewe. Akasema na ugonjwa wa pili albaras, mabaranga. Na akasema ugonjwa wa tatu aljudham, ukoma. Miaka 40 atakaifikisha Allah atamlinda na hayo. Akasema wa idha balagha al-50 layyana Allahu alayhi hisabah, atakapofikisha miaka 50 mja Allah atamfanyia uwepesi kabisa hisabu yake. Wa idha balagha 60 razaqahu Allahu inabatan yuhibbuhu alaiha, atakapofikisha miaka 60 Allah humpa mapenzi na hamu na shauki ya kukutana na Mola wake. Wa idha balagha 70, na atakapofikisha miaka 70 ahabbahu Allahu wa ahabbahu ahlu samaa. Miaka 70 atakapofikisha mja, Allah humshushia mapenzi yake na humpenda, na wote wanaoishi katika mbingu na wao wanaambiwa wampende. Wa idha balagha 80, na atakapofikisha miaka 80 taqabbala Allahu minhu hasanatihi wa maha anhu sayiatihi, Allah hupokea mema yake yote na kumfutia mabaya yote miaka 80. Wa idha balagha 90, na atakapofikisha miaka 90 ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, Allah humfutia madhambi yake aliyotanguliza na atakayoyatenda. Wasummiya asirullahi fil ardi wa shufia fi ahlihi, na anapewa nickname maalum atakapofikisha miaka 90 mja akawa ndani ya taa ya Mungu, atapewa nickname ya kwamba yule ni katika mateka ya Allah subhanahu wa ta'ala ardhini, na anapewa ruksa maalumu ya kuwaombea siku ya mwisho ndugu zake. Ndugu Waislamu, umri ni neema na lazima utumike katika kheri. Wazee waliozungumzwa hapa sio wazee wataalamu wa minazi na gongo. Nenda hapa nyuma, maeneo haya ya Njaro, pita utakuta wazee ambao mpaka nyusi na kope zimekuwa nyeupe kutokana na uzee wao, lakini bado wanakamua gongo. Au mtu ambaye amekuwa sasa mtu mzima amerudi kwa Allah kisha hajutii yale aliyoyatenda, ndo sana sana anawashawishi vijana na anawaambia enzi zangu mimi, wewe acha tu, nyinyi wa chipsi na mayai wapi bwana wewe.
Enzi zangu hawapiti hivi hivi hawa mbele yangu. Toba gani uliotubia wewe mpaka unajisifu kwa hilo? Ndugu Waislamu, umri lazima tuulizwe. Na wanawachuoni wanasema solution sio umri mrefu bali matendo ndani ya umri. Abu Bakar as-Siddiq aliongoza miaka 2 katika ukhalifa wake, alifanya khairi nyingi. Umar ibn Abdul Aziz miaka 2 alifanya khairi nyingi. Mimi na wewe hata kama ni uongozi miaka 10, 15, khairi hazionekani wala baraka. Kwa solution ni matendo mema na ni mazuri hata kama umri utakuwa ni mdogo. Ama jambo la pili, Bwana Mtume anasema wa an shababihi fima abla, na ujana. Sikiliza kijana, hasa kijana wa Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama na watu wake hawaishi lawama. Huli sharti kwa kulalama, ukishindwa utahama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Kijana, lazima uulizwe nguvu zako, umri wako. Vijana wa mapanki na mafanki. Na hadithi ya Abdullah ibn Umar anasema naha Rasulullahi anil qazai, Bwana Mtume amekataza kunyoa panki. Na alipoulizwa alqaza ni nini, akasema kunyoa upara baadhi ya nywele na kuacha baadhi, kama jogoo anayetaka kuwika alfajiri. Sababu zinazopelekea vijana wa zama hizi kuwa mstari wa mbele katika maovu na starehe na dunia na kuwa nyuma katika dini na katika taa, ameyakusanya mmoja katika ulamaul umma katika kitabu chake, anasema ziko nyingi, lakini sababu kuu ni nne. Akataja kwanza, anasema atafritu fi salati aljamaa. Kwanza kabisa kitendo cha wao kupuuza swala ya jamaa. Wangapi katika vijana wa zama hizi salatul jamaa huwapita? Lakini mechi hata kama inachezwa South Africa saa 8 usiku, kipindi ambacho Allah ameteremka hadi mbingu ya kwanza, anasema nani mwenye tatizo kadha, nani mwenye kadha na kadha, mimi nimefungua milango. Yeye ndo kwanza anasema yes, imeingia hiyo bao moja. Na hapo hapo simu ziko wazi, anampigia mwenzie, umeona pale ananikosha sana yule. Salatu aljamaa allati ma tarakaha an-nabiy hatta walau fi maradhihi. Salatu aljamaa ni sala ambayo Bwana Mtume hakuwa tayari kuiacha japo anaumwa. Anamtuma Aliyu na Al-Abbas wambebe wampeleke msikitini akaswali hali ya kuwa amekaa. Salatu aljamaa allati tu'ina Umar ibn al-Khattab min ajliha. Salatu aljamaa ndiyo Umar ibn al-Khattab aliuawa akiwa anaiongoza msikitini. Shababu salaf ma tarakuha walau lahdha. Vijana wa zama zilizopita hawakuacha salatu aljamaa hata punde moja. Ha huwa Sa'id ibn al-Musayyib lamma hadaratuhu al-wafa, pindi alipokuwa anakata roho, Sa'id ibn al-Musayyib, moja katika wema waliopita, kijana kama mimi na wewe, anatabasamu, anaambiwa unakufa, unakutana na Mola wako, kipi kinakuchekesha? Mbona huhangaiki na kifo? Anacheka, anasema wallahi, nitakapokutana na Mola wangu nitamjibu kwa kumwambia ma fatatni salatul jamaati 40 sanatan. Ewe Allah, licha ya maovu yangu, lakini salatul jamaa miaka 40 mfululizo haikunipita. Al-A'mash miongoni mwa wema waliopita, naye wakati anakufa anasema ma fatatni salatul jamaati 60 sanatan, miaka 60 salatul jamaa haikunipita. Salatul jamaa ambayo Imamu hivi sasa akisoma kidogo sura ndefu anapiga kelele, foleni za benki mtu anaona ni sawa tu. Na mpira kichezwa dakika 90 watu hawakufungana, anatamani yeye aongeze muda watu waendelee kucheza. Washattana baina shababi lyaumi wa shababi ams, tofauti iliyopo baina ya vijana wa sasa na vijana wa zama zilizopita ni kama tofauti ya mbingu na ardhi. Shababu lyaum wa shababu ams. Amma shababu amsi kana kalamuhum dhikra Allah. Hebu angalie wema waliopita, vijana waliopita, mazungumzo yao yalikuwa ni kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Wakana hadithuhum alquran, histori zao, hadithi zao ilikuwa ni Qurani. Wakanat fikratuhum aljihad fi sabilillah, fikra zao, mikakati yao ni kupigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wakanat rahatuhum as-salah, starehe yao, burudani yao ilikuwa ni swala. Mtume alikuwa anamwambia Bilal, arihna biha ya Bilalu. Wakana hammuhum wa ghammuhum aljanna wa hura alain. Siku zote wanaumiza akili, fikra zao namna gani watapata pepo na kuwapata wanawake wazuri wa peponi. Amma shababu lyaum, amma vijana wa zama hizi, kalamuhum ad-dunya, maneno yao ni dunia. Wa hadithuhum alghina, alghinau, mazungumzo yao ni nyimbo na mafumbo. Wa fikratuhum bai'u al-akhirati bid-dunya, fikra zao namna gani watauza akhera kwa kuinunua dunia. Warahatuhum, starehe yao kubwa, at-television wa mubarayati al-kura, skrini, TV na mechi za mpira. La yaarifuna min ad-dini illa isma, hakuna wanachokijua katika Uislamu isipokuwa jina lake. Wala min al-Qur'ani illa rasma, na hakuna wanachokifahamu katika Qur'ani isipokuwa maandishi yake. Hammuhum butunuhum wa qiblatuhum nisa'uhum, as-sunnatu indahum bid'ah wal bid'atu indahum sunnah, la yuqimuna as-salata wa idha aqamuha la yusalluna al-jamaa wala ya'buduna Allaha illa fi Ramadana. Vijana wa zama hizi fikra zao, akili zao ni matumbo. Namna gani atakuwa na t-shirt ya kisasa? Kibla yao sio Maka kuswali, macho na fikra ameelekeza kwa madem, madem wanawaita wenyewe. Sunna kwao ndio bid'a na bid'a kwao ndio sunna. Hawasimamishi swala, na wakisimamisha hawaswali swala ya jamaa, na hawamwabudu Mwenyezi Mungu isipokuwa mwezi wa Ramadhan. Mabrother men wanajiita, mabitos wanajiita. Hawa ndio vijana wa sasa ambao Mtume anasema lazima waulizwe juu ya ujana wao, wameutumia vipi. Shababu salaf hawakuwa kama sisi tulivyo. Uqba ibn Nafi imethibiti kwake alipokuwa na miaka 30 alichukua bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, akiwa juu ya farasi yake amekamata bendera kwa mkono wa kulia, anaelekea baharini, watu wanamkamata. Wapi unaelekea? Anaapa kiapo kizito kabisa, anasema wallahi, nataka hii bendera niende nikaichomeke nyuma ya bahari. Vijana wa zama hizi wa Dar es Salaam hawana mpango na ulimwengu wa Kiislamu, hawako tayari kufuatilia taarifa habari za Kiislamu, Uislamu unakwenda vipi, ulimwengu unasemaje, mashekhe madai wanasemaje. Akiingia kwenye internet anatafuta machafu, akienda kwenye banda la gazeti anakwenda kununua leta raha sports, sijui sports, sijui DCM, kujua tu walaji wa nguruwe wanaendeleaje huko waliko. Allahu akbar. Ndugu Waislamu, Bwana Mtume anasema na kijana lazima ulizwe ujana wake ameutumia vipi. Miongoni mwa sababu kuu zinazopelekea vijana kuporomoka kiimani na kuwa katika asfala safilina katika dini, salatul jamaa ya kwanza. Ya pili, rufaqa usu, kuwa na marafiki wabaya, washikaji wenyewe wanaitana, salamu zao inakuwaje? Shwari. Ushwari kiama hakuna huko, ni heka heka. Salamu za Kiyahudi na Kinasara na kupigana migumi na kupigana kidole. Salamu ya Uislamu umekwisha kwao. Miongoni mwa mambo yanapelekea kuporomoka kwa vijana wetu, dhiyaul waqti, kupoteza wakati. Taban wakati hawautumii katika yale yanayotakiwa. وفي الحديث الصحيح نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ. Neema mbili Bwana Mtume anasema wengi katika watu wameghafilika nazo, afya na muda. Wengi wao kazi hawana, lakini wanashindwa kutumia muda ule kuhifadhi Qur'ani tukufu, kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Ni dunia tu, English course, Arabic course hakuna, ili akapate kazi ofisi fulani, aende akapate hela. Ni vumba tu, kazi yao wanafikiria dunia tu. Ama sababu ya nne, adamu lihtimami bililmi shar'i, hawaipi kabisa kipaumbele ilmu ya dini. Kazi yao kuwatumia mashekhe meseji mbalimbali, kuuliza maswali ambayo mtoto wa chuo anajibu, yeye hajui na hataki kujua. Hatuwafukuzi vijana wasiwaulize madai ni mashekhe maswali, lakini ni uzembe wao. Utamkuta ni Mzaramu wa Dar es Salaam anaongea Kiingereza vizuri, lugha ya Qur'ani tukufu haifahamu. Kazaliwa nayo? La, kaenda kujifunza, katoa pesa. Hii haitaki yeye. Ayuha shabab, alwaqtu kasayfi in lam taqta'uhu yaqta'uka. Fahamu ya kwamba wakati ni kama upanga, kama hukukata utakukata. Msemaji anasema daqatu qalbi almar'i qailatun li sahibiha inna alhayata daqaiqun wa thawani. Mapigo ya moyo ya mwanadamu kila anapopiga huongea na kukuambia wewe kama kijana, hakika maisha haya ni madakika machache na masekunde machache, nitumie vizuri. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kuhusiani na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala sote atujalie kuwa wacha Mungu wenye ikhlasi. Kijana wa Kiislamu, kijana unayehangaika na dhahir ya mwili wako na kughafilika na ubatin wa mwili wako, kuhangaikia uso. Na siku hizi kuna salon za kiume, mule ndani kuna watoto wa kike wanaofanyia watu kitu wanachokiita scrub. Vijana wa Kiislamu anatumia hoja Bwana Mtume anasema alislamu nadhif, Uislamu ni usafi bwana. Naam, Uislamu ni usafi, lakini sio mwanamama kushikashika mashavu, unalala usingizi fofofo kabisa na unakoroma. Vijana kuweka wevu, mafuta ambayo Bwana Mtume kayakataza na kasema Mwenye kutumia hatoonja harufu ya pepo siku ya mwisho. Ya khadim aljismi kam tashqa li khidmatihi atatlubu ribha fima fihi khusranu اجنح إلى الروح واستكمل فضائلها أنت بالروح لا بالجسم إنسان. Msemaji anasema ewe unashughulika na mwili wako namna gani? Leo una t-shirt ya Beckham, kesho una Liverpool, kesho kutwa huna habari, iwe tangazo la pombe, ni sawa tu, unatafuta uhandsome. Anasema hivi, hasara ngapi unapata katika kushughulikia mwili wako? Acha mwili sasa, ijnah ila ruhi wastakmil fadailaha, elekea katika roho sasa, ipige roho msasa. Kama ni roshen, ipige roshen mwili roho yako katika kuihuisha kiqurani na kiyaqini na kiucha Mungu, na ufahamu ya kwamba anta birruhi la biljismi insanu, wewe ni mwanadamu kwa sababu ya roho. Roho itakapoondoka unakuwa maiti, automatically jina inabadilika maiti, sio fulani tena. Kwa makini sana kijana wa Kiislamu. Ama jambo la tatu ambalo kila mtu ataulizwa, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqah. Kila senti unayoingiza Allah lazima kuulize uliingiza kwa njia gani na uliitumia kwa njia gani. Zama hizi ni zama ambazo Bwana Mtume anasema katika hadithi aliyoipitisha Al-Allama Al-Albani, la yatiyanna zamanun ala nnasi la yubali almar'u ma akala amin alhalali au min alharam. Zitafika zama hawatojali watu wanachokula cha halali au cha haram. Ndio zama zenyewe, zama za misosi. Kila mmoja anatafuta maendeleo ya kidunia na akhira imesahaulika. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Walidhalika katika hadithi nyingine inayopatikana katika Riyadhu Salihin iliyopitiliwa na kusahihishwa na al-Imam al-Albani, Bwana Mtume anasema yadkhulu al-fuqara'u al-jannata qabla al-aghniyai bi 500 amin, maskini wataenda peponi kabla ya matajiri kwa miaka 500. Kwa nini? Hisabu yao ni kubwa kabisa, maswali ni mengi, kesi ni nzito. Mwanadamu anapigwa muhuri mdomo wake, ngozi inatoa ushahidi. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Ya man yukhallituna fi amwalihim as-saliha bit-talih wailun lakum, enyi mnaochanganya mali zenu kwa haramu na halali, ole wenu siku hiyo. Ya man yuharibuna Allaha birriba wailun lakum thumma wailun lakum, enyi mnaompiga vita Allah kwa riba, ole wenu na kisha ole wenu. Fa in lam tantahu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulih, na kama hamkukoma, Allah anasema hamkukoma kuacha kujihusisha na riba, fahamuni ya kwamba mmetangaza vita na Allah na mtume wake. Wathabata an Ibni Abbas annahu qal yuqalu lisahibi riba yawma alqiyamati khudh silahaka hadha wa harib rabbaka. Walaji wa riba watakusanywa siku ya kiyama na kupewa mikuki na mishare, wataambiwa tulieni hapa sasa hivi ni mapambano nyinyi na Mola wenu. Mali ni neema, lakini hapo hapo ni fitna na maswali juu ya shilingi utakayoingiza na utakayoitumia. Allah atakuuliza kama wewe unavyomhoji muhasibu wako kazini, namna gani mapato na matumizi yalivyo.
na kule lazima uhojiwe. Na Mtume anasema katika mlango huu, arriba 73 baban au kama qal, riba ina milango 72 au 73. Adnaha, dhambi ya mwisho kabisa katika riba, an yankiha rajulu ummahu, sawa na mtu kumwingilia mama yake mzazi. Hiyo ndo dhambi ndogo kabisa ambayo mwanadamu atalipwa kutokana na riba ndogo aliyoitumia tu. Acha hawa wanaochukua mapesa machungu mzima ya riba. Na jambo la nne, Bwana Mtume anasema wa an ilmihi madha amila bihi, ilmu lazima utaulizwa umeitumia vipi. Naam, hatta alulama sayusaluna anil ilmi alladhi atahum Allah, mpaka wanawachuoni wataulizwa juu ya ilmu ambayo Allah amewapa. Falilmu lahu zakah, wa zakatu lilmi ta'limuhu linnasi wa tablighuhu ila nnasi wa ikhraju nnasi min adh-dhulumati ila an-nur. Ilmu ina zaka, wanawachuoni wanatakiwa watoe zaka na wao katika ilmu zao, na zaka ya ilmu ni kusomesha, kufikisha, kuwatoa watu katika giza na kuwaleta katika nuru. Katika Al-Baqara 159 Allah anasema innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayinati walhuda min ba'di ma bayyanahu linnasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun, hakika wale ambao wanaoficha yale ambayo Allah ameyateremsha kutokana na ayati zilizo wazi na uongofu ambao wao wameupata ilmu yake baada ya kuwekwa wazi katika kitabu, wao wanaficha ficha. Hakika Allah hawa anawalaani na wanalaaniwa na kila mwenye kulaani, mpaka mwana wa chuoni, mpaka mwana wa da'wa ataulizwa juu ya amanatul ilm, namna gani ilmu yake ameitumia. Na akiwa miongoni mwa wanawachuoni wanaouza akhira kwa thamani ya dunia na kupindisha aya za Mungu kama tunavyoshuhudia zama hizi, na kuleta talbis wa talbisu min iblis kutokana na aya za Allah au hadithi za Bwana Mtume kwa ajili ya kuwafurahisha tu wakubwa wa kidunia, lazima Allah atawauliza amanatul ilmi. Ahmad ibn Hanbal, imamu ahli sunnati wal jamaa, alam yusjan wa lam yu'adhab min ajli alquran? Bala wallahi, aliwekwa ndani kisa tu kiongozi wa zama hizo alimwambia usimame uambie Waislamu inna alqur'ana makhluqun, hakika Qur'ani hii imeumbwa, imeumbwa kama mimi na wewe tulivyoumbwa. Ahmad ibn Hanbal asema hapana, alqur'anu kalamullah, Qur'ani maneno ya Allah, ameyazungumza mwenyewe na kayaongea mwenyewe, na wala Qur'ani haikuumbwa. Akawekwa ndani na akaadhibiwa Ahmad ibn Hanbal. Ndugu Waislamu, lan tazula qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba'i khisalin, halitonyanyuka nyayo la mja au nyayo mbili za mja siku ya Kiyama kwenda popote pale, kabla chochote lazima tuulizwe juu ya mambo manne. An umrihi fima afnah, umri wetu tumeumaliza maliza vipi? Wa an shababihi fima ablah, ujana wetu tumeupeleka katika majaribio gani na tumeumalizaje? Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqah, mali tumechuma vipi na tumetumia vipi? Wa an ilmihi madha amila bihi, na ilmu tuliopewa na Allah tumeufanyia kazi gani? Na kabla ya kusimamisha swala, baada ya swala hii ya Ijumaa, kuna mambo mawili mazito kabisa kwa wale wenye nafasi wanatakiwa waje washuhudie. Kwanza kabisa ndoa baada ya swala, na jambo la pili, wale wanafunzi wetu wadogo, yule mtoto wa Temeke Nadim na yule mtoto wa Msasani Save, ambao wanajaribu kuhifadhi na kufanyia kazi khutba za vetenari, Wanasema leo wamekuja kila mmoja akiwa na khutba mpya ameweka kichwani, changamoto kwa Waislamu wa Dar es Salaam, jiji la gharama, na kwa watoto wao. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم ارفع راية التوحيد في كل مكان، اللهم وارفع راية القرآن في كل مكان، اللهم وارفع راية السنة في كل مكان. اللهم أهد شبابنا، اللهم وردهم إلى الإسلام وإلى الكتاب والسنة ردا جميلا. اللهم اهدنا واهد بنا، واهد نساءنا، واهد بناتنا، واهد أولادنا، وباعد بيننا وبين الشيطان كما باعدت بين المشرق والمغرب. احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم قد كثر الأعداء فنجنا، اللهم قد كثر الحساد فاحفظنا. من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.